Baby, njoo basi ghetto.
We Alex, ina maana leo hujaenda kazini?
Ndiyo, leo sijaenda kazini kwa sababu sijisikii vizuri, nahisi naumwa, ndo maana nataka uje unipeleke hospitali.
Pole sana mpenzi.
Asante baby. Kwa hiyo vipi, unakuja au hauji?
Ninakuja mpenzi, sasa nisipokuja kukusaidia utasaidiwa na nani mwingine?
Jitahidi basi uwahi, maana hali yangu sio nzuri kabisa.
Usijali mpenzi, nakuja hapo sasa hivi, kila kitu kitakuwa sawa, wala usihofu.
Sawa baby, nakusubiri.
Poa. Mama, mimi natoka kidogo, nitarudi baadaye.
Unaenda wapi tena?
Naenda nyumbani kwa yule mchumba wangu aliyesema anataka kunioa, akaniambia anaumwa sana hadi kashindwa kwenda kazini leo.
Siwezi kuruhusu uende huko peke yako. Nisubiri twende wote.
Sasa mama, unataka kwenda kufanya nini huko?
Dunia ya sasa imeharibika mwanangu. Ukienda peke yako, huyo mgonjwa wako atakuchezea na hatakuoa. Na ndio maana nataka twende wote ili nikupe ulinzi.
Mama bwana, sasa mimi na utu uzima wote huu nilionao unanilinda na nini?
Cha usiku, usibishane na mimi. Nimesema tunaenda wote kwa huyo mwanaume. Au unataka nikuachie radhi?
Hapana mama, basi twende.
Asante kwa kuja mpenzi, natumai siku yangu itakuwa nzuri sana. Wewe ni nani? Unaingia kwenye nyumba za watu bila hodi?
Mimi ni mama yake cha usiku.
Sasa baby, mbona hukuniambia kuwa unakuja na mama?
Mimi sikupanga kuja naye, ila kang'ang'ania mwenyewe, ikabidi tu nije naye.
Tayari ushaharibu mpango. Hebu twende kwanza chumbani mara moja.
Kama mnaenda chumbani, tunaenda wote. Siwezi kuruhusu umchezee mwanangu kizembe.
Usinifikirie vibaya mama angu, kuna jambo la msingi nataka kwenda kuzungumza naye.
Nyie vijana wa siku hizi hamuaminiki kabisa. Kama kuna jambo unataka kumwambia, mwambie hapa hapa na mimi nisikie.
Haya, nilikuwa nataka kumwambia muondoke, maana nataka kwenda kazini.
Lakini si unaumwa wewe?
Tayari nimeshapona, tokeni nje nifunge mlango.